Na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amewahakikishia watahiniwa wote wa mitihani kwa mitihani ya kitaifa itafanywa kwa utaratibu na wazi. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, Rais amewahakikishia watahiniwa kuwa serikali imeweka mazingira mazuri ya kuhakikisha mabadiliko ya haraka katika ngazi zinazofuata za elimu na kuboresha hali ya elimu nchini. Mtihani huu umeanza vyema maeneo mbalimbali nchini licha ya mvua na masuala ya usalama maeneo tofauti. Hii hapa taarifa hiyo. Wa kitaifa darasa la 8 KCPE unaofunga mtaala wa 844 humu nchini umeanza hii leo saa 2 asubuhi bila visa vyovyote vya kuogofya, sawia na ule wa tathmini ya gredi ya 6 KPSEA. Rais William Ruto ameongoza zoezi la kusambaza mtihani kwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Kikuyu Township, kaunti ya Kiambu, akiwa ameandamana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu pamoja na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Akizungumza katika shule hiyo, Rais Ruto amewatakia kila la heri watahiniwa, huku akisema kuwa kila mmoja atapata nafasi katika shule za upili.
There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you.
Kwa upande wake, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa wizara ya elimu itaruhusu watahiniwa ambao hawajasajiliwa wa KCPE kufanya mtihani yao iliyoanza hii leo.
Anza mtihani wao siku ya leo.
Hata hivyo, Machogu ametoa hakikisho kwa wazazi kuwa wizara haina mipango ya kuongeza karo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaojiunga na shule ya upili mwaka ujao, akisema kuwa karo ya shule kwa shule za sekondari itasalia ilivyo.
We have 1,415,315 pupils doing this exam countrywide with 28,000 centers, and all of them, Your Excellency, are prepared.
Naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameongoza kuanzishwa kwa mtihani wa KPSEA na KCPE katika shule ya St George's jijini Nairobi. Mudavadi ameipongeza wizara ya elimu katika juhudi za utoaji na usimamizi wa mitihani nchini kote.
You can imagine the kind of logistics that they go through. It's not a simple matter. It's not a simple matter. In fact, if you look at it, the logistics that the teachers go through to make sure that all these exams are everywhere for these young people. Just maybe the other institution that you can mirror is the logistics that the IEBC goes through. It's a very serious logistical undertaking. It's not simple at all. They have increased the containers. The exams are secure. When they collect them from the container, they're under security watch. They are brought to the institution.
Na kwingineko katika kaunti ya Bungoma, kamishna wa kaunti hiyo Thomas Sankei amewahakikishia usalama wa watahiniwa huku akisema kuwa ameweka mikakati ya kuhakikisha mtihani huu unaendelezwa jinsi ilivyoratibiwa.
Tumejitayarisha mambo ya mitihani kama vile mmeona, mmeshuhudia leo asubuhi. Kila kitu iko shwari, usalama uko sawasawa, na walimu na wahusika wote wamejitayarisha. Tunatarajia tuwe na kipindi kizuri hiki cha mtihani.
Zaidi ya watahiniwa milioni 3.5 wanafanya mtihani wa mwaka huu wa KPSEA, KCPE na KCSE ambao umeanza hii leo Oktoba tarehe 30 na kutarajiwa kutamatika Novemba tarehe 24 mwaka huu. Jumla ya watahiniwa milioni 1.4 wanafanya mtihani wa KCPE mwaka huu na kufunga dirisha pamoja na milango ya mtaala wa 844 ambao umedumu kwa miaka 38 sasa na ambao ulianza mwaka 1985 karibia miongo minne iliyopita. Wizara ya Kenya sasa inakumbatia mtaala wa 2663 ambao unazingatia masuala ya CBC. Dolly Miriki Mbuvi, Dira ya Hope TV.